Baada ya kukutana na Yusufu, wenyeji wa kijiji kile na hata wale walionipokea walisema ni mtoto mmoja mtundu sana. Ni mtundu sana, lakini kwa sababu mimi marafiki ni watoto, sikujali kama ni mtundu.
Okay.
Tulijenga urafiki na Yusufu. Ana mambo mengi, na siku kwa siku tulikuwa tunaonana, tunasalimiana, tunafanya baadhi ya mambo mimi na Yusufu, na wakaniambia ni mwimbaji pia. Kwa hiyo katika kupeleleza ile la uimbaji nikamwambia Yusufu, naomba niimbie nyimbo. Na yeye Yusufu hana aibu kiujumla, wala hahofii chochote. Unapomwambia jambo, yeye ile analoliweza ni papo hapo anafanya nini? Anaimba. Kwa hiyo akaimba wimbo wa kwanza, nikamkubali kwamba ni kweli ni mwimbaji. Kwa hiyo nikachukua simu yangu nikaanza kurekodi nyimbo za Yusufu. Kwenye simu pale kuna nyimbo karibu 12 kama sio 15 ambazo nimerekodi za nani? Za Yusufu. Lakini pia nikashuti video. Kwa hiyo nilipotoka sasa kule kijijini kuja mjini Dar es Salaam, kwa sababu kule mtandao kidogo ni ngumu kupatikana. Nilipofika Dar es Salaam nikarusha ile klipu ya video ambayo imeonekana Sifanani na Mafarisayo, nikaituma kwa baadhi ya watu. Nilipoituma kwa baadhi ya watu, sister pia akanipigia simu kwamba njoo nyumbani. Sister yangu ni mwimbaji huyo Rusi.